Mtazamaji wa Galaxi Media, bwana, leo ni weekend tunamalizia malizia, si ndio? Tulikuwa tuna wiki nzuri sana on this time. Tulikuwa tuna Yanga Day, Simba Day, watu wameperform, kuna performance kubwa sana ambazo zilikuwa zikiendelea pale ambazo zimetake headline kwenye mitandao ya kijamii. So niko na moja kati ya wachambuzi wa masuala mazima ya kiburudani, wanamuita Haja the Credible. Ya, ama unaweza kumuita Doctor, si ndio? Dr. Upupu. Mambo vipi?
Eh, bwana Jojo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa, kama kawa kama dawa nasemaga, si ndio eh?
Jamani, jamani. Karibu sana.
Okay, Haja bwana, kuna performance ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa muda mrefu lakini hatimaye zikafanyika. Yanga Day pamoja na Simba Day, tukamwona Mbosso akaua, Mad Max tukaiona Bongo, lakini mwanadada Zuchu sijui alituletea movie gani pia ile, but it was good. Nimeona kwenye peji yako pia umezungumza kwamba umemrelate na Diamond Platnumz. So wa mashabiki zako Galaxi Media wanataka kukusikia wewe kama mchambuzi wa masuala mazima ya kiburudani juu ya swala hili.
Nimetazama performance zote mbili.
Yes.
Performance zote mbili. Mbosso atengwe. Mbosso atengwe na amefanya vizuri sana. Nafikiri inaweza ikawa sio story tena kwa sababu kila mmoja anajua Mbosso kamaliza. Ametengeneza historia mpya as we said. Unajua tulikuwa tuna show nyingi zimefanywa za wasanii hasa kwenye viwanja. Lakini hii ya Mbosso imeenda kutengeneza jambo lingine kabisa. Na ni kwa nini? Kwa sababu ameapply ubunifu mwingi sana. Licha ya watu wanasema kwamba Mad Max bwana ndo movie kwa hiyo umekopi na kupaste, lakini sio rahisi kuchukua vile vitu ambavyo vipo kwenye movie bora kama ya Mad Max alafu kuapply kwenye tukio ama kwenye teaser ambayo unaenda kuperform uwanjani. So inahitaji talent kubwa kwa sababu unaona namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ameigiza as actor. Umeelewa sijui? Na mambo mengi amefanya ya uhalisia. That's why unaona hata zile clip wakati anaruka kapata akaanguka kapata ajali na nini. Kwa hiyo tumpongeze. Mimi nilisema kitu kimoja, hakuna namna tunaweza tukamtaja Bongo Movie yoyote kwenye action movie akamkuta Mbosso. Hayupo, hayupo, hayupo. Nitafutie mimi, hayupo.
Kuna zile za kina Jebras na Seba.
Sasa si zilipendwa hizo. Tunazungumza era hii ya sasa hivi hapa ambako kila mmoja anaizungumza namna tofauti Bongo Movie. Kwa hiyo niliandika kwenye peji yangu nikasema Mbosso amefanya vitu vikuu vitatu. Ameheshimisha tasnia ya muziki, entertainment, ameheshimisha Bongo Movie, lakini vile vile ameheshimisha football, soka. Unaona nguvu yake namna ambavyo amefanya vitu like mpaka wachambuzi wa mpira wameacha kuchambua mpira wakawa wanachambua kuhusu muziki. Mbosso amewa pressurize Yanga kiasi kwamba wametoka kwenye mfumo baada ya kufocus na mpira wamefocus namna ambavyo wasanii wataperform. Kwa hiyo limekuwa sio tukio tena la mpira, lilikuwa tukio la muziki which is ulikuwa mpira. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ambayo ameitumia. And finally nikasema kwenye yote haya ambayo sisi tunayazungumza hapa na watu wakaanza kufanya comparison kati ya Mbosso pamoja na Zuchu, nini kitatokea, itakuwaje? Mimi nimetoka nje ya box nikasema vyote ambavyo unaviona iko haja ya kumshukuru sana Diamond Platnumz. Yeah, Diamond kwa nini? Kwa sababu ni vijana wake. Yaani unajua sasa hivi hata hizi competition zinazoendelea ni WCB vs WCB. Mbosso alikuwepo WCB, amelelewa pale.
Maybe labda after kutoka kuna kwa sababu tangu akiwa WCB hatujawahi kuona amefanya kitu kama hiki. Labda baada ya kutoka kuna crew ambayo amekutana nayo ambayo ina more creativity than alivyokuwa WCB. Kwa nini hujaangalia kwa upande huo?
Sio kweli. Mimi nikwambie sasa, vile vitu vyote Mbosso anafanya ni vya kwake yeye mwenyewe. Vinatoka hapa. Hakuna ukisema WCB kulikuwa hakuna creativity, sio kweli. Na unachoona kinachotokea sasa hivi kwenye muziki wa Mbosso ni foundation bora ambayo imejengwa na WCB. Asikudanganye mtu kitu chochote. Watu wanashindwa kuimplement mambo makubwa kama hayo ni kwa sababu ya gharama. Watu wanaweza kufanya vitu vikubwa, lakini ile roho ya kusema mimi natoa pesa hii kuwekeza kwenye eneo fulani, hapo ndo changamoto. So nilisema ukiangalia maandalizi ya ile show mpaka inakamilika, amna sio chini ya milioni 80, 100, 120 na maximum unaweza kukaa 150. Kwa sababu unaona kuna zile semi trailer zimekodiwa ndani ya wiki 3 hazifanyi chochote. Semi trailer inaacha kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo kufunga mzigo, inakaa kusubiria tukio la Mbosso. Ni shilingi ngapi ametoa? Wale wahusika ambao wameshiriki kwenye ile teaser wako wangapi?
Vitu vingi ambavyo vimefanyika. So unaweza ukakuta Mbosso pesa yote ambayo amelipwa, na viwango vyetu tunavifahamu vya kulipwa kwenye hizi pesa za viwanjani, imezidi sana milioni 50, 60, 70, 80, msanii mkubwa milioni 100. Kwa hiyo unakuta hajabaki hata na change shilingi 10. Umeelewa sijui, kwenye ile performance. Na ni kwa sababu anatafuta kitu kizuri. Wasanii wote ambao wana take risk kufanya vitu mara zote huwa wanafanikiwa. Diamond kwenye show yake mwaka 2020 wakati ambako ameenda kuperform Simba Day, anashuka na helicopter, alisema alitumia bajeti zaidi ya aliyolipwa. Kwa nini? Anataka kuonyesha kitu bora. Lakini matokeo yake huwa matunda yanaanzia kutokea pale, watu watakutafuta kwa ajili ya shows na nini. The same to Super Bowl halftime Marekani wanachofanya. Kina kampuni ya Roc Nation na Jay-Z inachofanya ni kukupa ukubwa wewe msanii, hawakulipi pesa, unapata pesa kwa ajili ya maandalizi ya show yako. But once ukitoka pale namba zitapanda, deals zitaongezeka, endorsement na nini. Kwa hiyo hata sisi hapa Bongo tukitaka kufanya hivyo, pesa ambayo wasanii wanalipwa kuperform kwenye hizo nini, kwenye hizo viwanja tu, wanapaswa pia kuwekeza zaidi kwenye kuimplement vitu vyao ambavyo wanafanya. Ukileta tamaa kwamba umepewa milioni 80, mimi bwana natumia zangu milioni 20 tu hapa nimemaliza, unaingia pale hey, utachukuliwa msanii wa kawaida kila siku. Sijui kama umeelewa. So Mbosso ameweza, amebadilisha hiyo mindset na ndio maana tunamtaja kuwa msanii ambaye amefanikiwa zaidi. Hiyo riski ambayo ameichukua, anafungwa mnyororo kama Yesu kutoka Sinza mpaka kwa Mkapa sio kitu kidogo. Idadi ya watu waliokuwa wameingia pale sio kitu kidogo. Tazama performance ile live performance ambayo alikuwa anaimba kwenye jukwaa, na yeye ndo amekuja sasa kuaminisha kwamba bwana, kumbe sio miundombinu ya uwanja inasababisha sauti za msanii zisisikike vizuri, lakini ni maandalizi yeye yaliokuwa bora na ya mapema, na tumeshuhudia hata kwenye performance ya Yanga vitu vimekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Mbosso amefanikiwa na mimi nampongeza. Ya Zuchu, kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Titi Mohamed. Sijui kama ushakumsikia ya. Bibi Titi Mohamed ni mwanaharakati na mkombozi alikuwa anapigania uhuru wa Tanzania. Alizaliwa mwaka 1926 Dar es Salaam. Na Bibi Titi ana mtaa wake hapa Dar es Salaam, katikati ya jiji pale, mtaa wa Bibi Titi. Umeelewa sijui? Yule mama au yule bibi, moja kati ya strength yake kubwa ilikuwa ni ujasiri. Ujasiri ambao yeye alikuwa haamini kwenye kushindwa na alikuwa anaamini kwenye kufanikiwa. Alikuwa na uwezo wa kumobilize watu. Kipindi hicho alikuwa ni kiongozi wa tano kabla ya CCM. Kwa hiyo alikuwa anaongoza hayo mapambano, kuwachukua watu, jamani njoeni tupiganie uhuru hapa. Na vitabu vya historia vinamtaja, pengine bila yeye hata uhuru tungechelewa kupata. Licha ya Mwalimu Nyerere ndio yuko pale mbele kama picha. Huyu na kusimulia historia yake ili ujue kitu alichofanya Zuchu. Huyu Bibi Titi bwana, mwaka 1977 alitoka jela, lakini before hapo nyuma alifungwa jela. Alifungwa kwa sababu alikataa sera ya ujamaa ambayo Nyerere yeye aliileta, na akashtakiwa kwa makosa ya uhaini, ambapo kesi leo hii anayo Lissu. Alifungwa jela maisha huyo bibi. Lakini after time ndio hiyo 77 Mwalimu akamtoa. 1999 kilichofanyika, TANU akamrecognize kama mama mwenye ushawishi zaidi wakati wanatimiza miaka 30. Mimi kila nikikaa nikimwangalia Zuchu namuona Bibi Titi. Namuona Bibi Titi Mohamed kwa ujasiri wake. Naomba nikwambie kitu, hakuna pressure kubwa sana ya msanii anaipata kama vile kuona mwenzake alitangulia amefanya vizuri, alafu unaona hizi pressure za mitandao, wewe unaweza ukachukulia kawaida kwa sababu hazikuhusu. Noma kubwa sana kufikiria naendaje baada ya tukio lile na kitu ambacho amefanya. Honestly speaking, Bibi Titi ni mwanaharakati kwenye siasa, huyu Zuchu ni mwanaharakati halisi kwenye muziki wa Bongo Flava. Zuchu amefanya show yenye viwango ambayo itaandikwa na inatengeneza historia ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania wa kike aliyevunja rekodi kwa show bora. Interest yake wakati anaingia kwenye uwanja ule ni ubunifu, boga lile linakuja linafunuka, and then anatokea kuna maua pale, manake malkia, mimi niko hapa, sijui umeelewa.
Angalia zile outfit za Michael Jackson fulani zimeendana na mazingira husika. Hakutaka kuvaa nini ya chama mwanzoni, amevaa leather ya rangi ya chuma vizuri kabisa. Kwenye ufundi nenda kaangalia performance zake, amepiga show bora zaidi kuwahi kutokea with proper sound, sauti imesikika vizuri. So mimi ninajisikia faraja sana kuona msanii tena mwanamke ambaye watu walikuwa wanazungumza mambo mengi, wengine wanampressurize nini, amekuja na ameimplement show bora kuwahi kutokea kwenye muziki. Kwa hiyo asitokee mtu yeyote yule, huyu anakuwa na chuki binafsi, aseme atuambie kwamba Zuchu show yake mbovu, huyo ana chuki binafsi. Kitu kimoja tu ambacho natamani sana wote waelewe, Mbosso na Zuchu kuna sehemu wamefeli, na waandaaji pia wa haya matamasha waiangalie swala la muda. Unajua show za mpira msanii akikaa sana stejini muda mwingi inaboa. Zuchu wakati nafikiri aisha perform kama dakika 30, akaja D Voice pale akampa support, after pale taa zimezimwa, ilikuwa aondoke. Tunakaa sana stejini, yani tunawaimbia watu mpaka tunachoka. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo ina make sense na unawaacha watu na upwiru like okay katikati ya hamu unatoweka. So watu wanapata nani ile hamu ya kuendelea kusubiri next time utaingiaje, utafanyaje.
Okay. So unahisi kama Zuchu labda show ya Mbosso imempressurize sana? You know, ukiwa unapewa pressurize kuna kitu ambacho una lose kidogo hata kama haitakuwa sana. So unahisi maybe kama asingepata ile pressurization kutoka kwa Mbosso angefanya more than hii?
Honestly speaking, Mbosso amekuja kutengeneza standard. Yeah. Unaona, nilikuwa namwangalia Zuchu anahojiwa analia. Akawa anasema nashukuru familia yangu, anamshukuru mume wake Diamond, anamwambia just be normal, nenda kafanya show. Mama yake anamtumia message na nini. Kwa nini alikuwa analia? Kwa sababu ame-implement kitu bora ambacho yeye mwenyewe hakuwa na dhania. Ndio maana mwanzo nilitoa mfano wa Bibi Titi na yeye. Pressure ilikuwa kubwa sana. Lakini one thing about ambacho Zuchu amekiweza ni ku minimize. Hata unapomwona wakati ana perform hakupanic kabisa. Na moja kati ya sifa, kati ya ushindi, sio tu kwenye muziki, maishani. Ukitaka kumwini mtu yeyote, ukitaka kuwin game yoyote, relax. Ukipanic hata kwenye ngumi hivi, wewe ukipanic unaenda si unaenda mzima mzima, unapigwa. Lakini yule mwenzio ambaye anakuangalia, anakujaja na hivi hivi anakupiga moja unasepa. Kwa hiyo alikuwa calm na nipongeze management ya WCB, Kim Kaindo, Shamira, nadhani walikaa naye chini before. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya pressure kubwa ya show ya Mbosso ambayo alikuwa ameimaliza. Kwa hiyo finally yeye ameperform vizuri na alikuwa calm kiukweli. Muulize mtu yoyote atakwambia show nzuri. Unless otherwise ni issue tu za tunasema zile issue za utimu, bwana Simba na Yanga watu hawakosegi kuongea. Yeah.
Okay, tukiachana sasa na hiyo performance, sound system ilikuwa ni moja kati ya topic ambayo iliongelewa after Chan. Yes, lakini on this after show alifanya mahojiano na kusema sasa hivi sound system anaona Tanzania imejitahidi kwa upande wako. Na I think ulikuwa ni moja wa kati ya watu wa kwanza kabisa wa kuongelea swala zima la sound system kwa East Africa. Yeah, so kwa hili na show ambazo zimepita una comment gani?
Mimi nipongeze vilabu vya Simba na Yanga. Na as you said, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumza kuhusu sauti. Watu wengi hawakuongea. Yeah, niliona kwa Rayvanny ana perform ile ufunguzi wa Chani. Sasa huyu ni mwimbaji, huyu dancer. Kama mtu hajui kuimba, kucheza inakuwaje? Ikaenda tena Kenya kwa Zuchu, ndo nika question why sauti zinakuwa hivi. Meneja Kim Kaindo akaniambia bwana ni mifumo ya viwanja. Nikasema okay fine. Sijatembea mimi, sina exposure huko nje. Viwanja wanatengenezaje? Kwa hiyo siwezi kubisha. So unaona jana juzi na hiyo siku zilizopita vitu vilivyokuwa, system ziko vizuri. Wito wangu, Diamond ana mtu anaitwa Tudi Thomas, ni sound engineer. Wasanii wa waajiri sound engineers ni moja kati ya vitu muhimu kinoma. Yaani ubora hata usiwe na mpiga picha. Sasa sisi wasanii wetu hapa Bongo tunawaajiri wapiga picha, Tunaajiri bodyguard lakini sound engineers hatuajiri. Sisi tunaamini tu hii mic ikisikika tumemaliza, lakini sio kweli, ina ufundi wake na utaalamu. Kwa hiyo tuwe na sound engineer waliobobea ambao wanaweza kuseti vizuri hizo sound zikasikika vizuri kama ambavyo kwenye vilabu vimesikika. Kwa hiyo I don't know ni nani amefanya hivi, natamani hata nimpe zawadi. Sound ya Simba na Yanga imepita. Yaani hao chani wenyewe wa kimataifa wamebwagwa mbali kabisa. Kwa hiyo sauti ni msingi na msanii anategemea kwanza sauti, mengine anafuata. Kucheza ni kitu cha ziada, sio?
Tumeona live performance pia Zuchu.
Umesikia ile live ambayo alikuwa anaimba, tunasikia vizuri, Zuchu anasikika vizuri na kaimba vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa wito wangu wasanii wa waajiri sound engineer. Kwa wakati mtu anaenda kufanya sound check, asiende msanii, aende kama anaenda msanii aende na sound engineer, na wakati wana perform anakaa control room kusikia hiki kinachotoka ni sahihi ama sio sahihi. Kwa kufanya hivyo watatisha sana, lakini vile vile niwape pole Yanga. Yeah, nawapa pole Yanga. Unajua Yanga walipanic. Overall walipanic baada ya Simba, baada ya Mbosso kufanya kitu kile kwa timu ya Simba. Huo ndo ukweli. Unasikia ndo nilisema Ally Kamwe ana focus na wasanii kuliko hata tukio lenyewe ambalo tulikuwa tumejua linabeba swala la mpira. Wakina sijui nani Dogorema sijui hivi sijui kama aliperform.
Dogorema perform.
Wakamtambulisha sijui Dogorema sijui nani. Kwa hiyo natamani sana wawe next time wakati wanakuja na hizo comeback waongeze ubunifu Yanga. Yaani sawa Mbosso si amewapiga kwenye kuimba, focus isingekuwa tena kwenye kuimba. Kuna vitu vingi vya kufanya.
Wameweka comedian pale.
Sasa vitu kama vile vinge nguvu ingeelekezwa kule ili wao pia tuwataje kwa namna tofauti, lakini leo hii wanawekeza nguvu kubwa kwa wasanii, manake watu wanajua ninyi Simba wamewapa kichwa kuuma. Sasa kwenye utani wa jadi tukishaona hivyo manake nyie tayari mmefeli, hata kama msanii aliwabeba kwenye tamasha lenu. Kwa hiyo hiyo ni wito wangu kwa Yanga na management, wanapoenda kwenye hayo maeneo focus sio wasanii peke yao, wawekeze kwenye vipaji vingine ambavyo vinaweza vikaleta gumzo kwenye taifa.
Okay, tukiachana na huko kwenye masuala mazima ya uimbaji, tuje huko kwenye comedian pia. Tulimwona Leonardo pale aliperform, lakini after show amepoteza followers wengi sana. Yes. Na after that imembidi mpaka aje aombe msamaha na kusema kwamba ni utani. Je, kwa upande wako unahisi alikosea? Hakutakiwa kufanya utani wa namna vile? Alitakiwa focus na Yanga Day na kuwazungumzia Yanga peke yao na asiwahusishe Simba katika ile performance ama ni nini?
Wapuuzi. Yeah. Mimi kwa ningekuwa kwenye timu ya Leonardo nisingeomba msamaha. Yeah, inaitwa utani wa jadi, sio? Sasa utani wa jadi unatuambiaje tu focus na Yanga peke yao wakati Simba ndo watani wetu? Kwa sisi tutawapiga kwa namna yote, tusivunje tu sheria. Ukisema kwa nini kwenye tamasha la Yanga mnawataja sana Simba, ndo tupo hapo, yani ndo huo utani wenyewe wa jadi ni Simba na Yanga. Kama ambavyo Mbosso akiwa na perform pale kwenye jukwaa, Privadinho na Ally Kamwe nafikiri wakasema tutawaletea msanii tofauti ya msanii ambaye ataperform kwenye harusi na kwenye na sijui kwenye matamasha. Ndo utani wenyewe. Kwa hiyo huwezi kumtoa Simba mbele ya Yanga, huwezi kumtoa Yanga mbele ya Simba. Leonardo ni one of the best comedians kwangu mimi. Ni bora sana na amekuwa bora wakati wote. Changamoto moja tu, nadhani wabongo wengi IQ zetu ziko chini sana. Mimi nakwambia Jojo. Yes, nakwambia, na ndio maana mimi nikichambuaga vitu watu wengi wananisikiliza kwa sababu nafikiria na naangalia baadaye kesho na kesho kutwa inakuwaje. Ni utani wa jadi. Nimeona huo mjadala, kuna watu wanasema ni tamasha la Yanga, mnahusisha vipi Simba? Mbona mjawatoa wale watu walioingia na jezi za Simba mle ndani kama mtaki kuwaongelea Simba? Kwa hiyo ni utani wa jadi ambao unahusisha timu hizo mbili. Alichofanya Leonardo ni kuonyesha ile thinking capacity yake, ukubwa wake, kama ambavyo hivi karibuni alitoa ile teaser ya issue za foleni Dar es Salaam, sio?
Sasa mbona ile watu hawajachukia? Kwa nini tuje kuchukia hii? Na ni vitu vya kawaida. Na hata ukiangalia ametumia nini akili kubwa sana. Kwenye t-shirt zake pale kuna vitu kaviandika sijui kama makampuni, lakini kaongezea vitu, so sio hayo makampuni, ndo utani ulivyo. Kwa hiyo Watanzania waache kukurupuka na wasio wanashawishika na mtu mmoja ambaye pengine labda na influence na kuna huruka hiyo. Yaani mtu ambaye ana nguvu kwenye mtandao akizungumza kitu, basi huyo yeye ndo anatoa uelekeo wa mamia ya watu. Ukiambiwa kitu, jaribu kufikiria kwanza wewe mwenyewe kabla hujaamua kuungana na mtu hata unayemkubali au unamwamini au unayempenda. Ndio maana hata juzi issue ya Diamond anavyoambia watu wafanye kazi, mimi nilikuwa nawashangaa watu ambao wanapiga makelele, fanya kazi, kwani uongo? Kwa hiyo waliacha hilo na Leonardo aendelee. Na mimi namwambia ukweli, waliomfollow watamfollow na atapata wengine wengi zaidi yao.
Haja sasa hivi Diamond hana hadhi tena, yani hadhi yake ni kubwa zaidi ya Simba na Yanga kuperform ndani yake.
Hadhi yake kavuka. Amevuka. Amevuka Diamond. Kwa sababu sio tu Simba na Yanga, kuna vitu vingi Diamond hapa ashamalizana navyo Tanzania. Sio tu kuperform Simba na Yanga. Yaani Diamond akienda Simba na Yanga sasa hivi inabidi tu aende kuangalia show. Diamond anapaswa yeye kuandaa show itakayoingiza watu wanaoingia kama Simba na Yanga. Sio kama umenielewa. Diamond kavuka kwenye vingi kwa mujibu wa swali lako. Diamond amevuka kwenye competition ya wasanii. Yaani Diamond yuko yeye mwenyewe. Umeelewa? Hayupo Alikiba, hayupo Harmonize, kama Konde Boy sijui kapatwa na nini ndugu yangu.
Upepo anasubiri utulie.
Haya. Hayupo Rayvanny, hayuko Mbosso, hayupo Marioo. Tunamweka pale. Ni mtu ambaye, kwa nini nasema hivi? Ni mtu ambaye ameimplement mambo mengi. Yaani huwezi kumshindanisha Diamond na Mbosso kwa sababu ni kijana wake kamtengeneza. Ni kumdisrespect. Huwezi kumshindanisha Diamond na Marioo ambaye Toto Badi anapita akimuona Diamond anamsalimia. Wala sio chuki ama ni ndio ipo hivyo. Diamond leo hii ni mtu ambaye unamwona kwa kiasi kikubwa focus yake ni soko la kimataifa. Ciara unaona namna ambavyo anamrecognize Diamond kwenye interview nyingi, tena kwenye media kubwa, Breakfast Club pale ni dunia ile. Anafanya interview BET, still anamtaja Diamond. Unatazama namna ambavyo hata promotion ya ngoma zake anamtaja Diamond. Sasa swali jepesi tu, nani mwingine ametajwa huko nje zaidi ya yeye? Kwa hiyo amevuka maeneo mengi na Watanzania tumuheshimu, kama ambavyo nilitoa mfano hapa kuhusu Mbosso pamoja na Zuchu. Ni vijana ambao yeye amewalea, amewapa maarifa. Lakini vile vile 80% ya wasanii ambao wana run Tanzania hapa wanafanya vizuri A-list, wengi wametoka WCB. Kwa hiyo ni game ambayo inashinda, wanaoshindana ni wasanii wa Wasafi dhidi ya Wasafi ambao wapo na wale former ambao walikuwepo na wametoka. Yeah.
Asante.